Chake mko tayari? Mko tayari kweli? Sasa hapa kwa kuwa tunaaga, hebu nione kama kweli mtawashinda kocha. ACT Wazalendo! Mbona bado bwana? Ndio chake hii? Najaribu tena, mkishinda nenda zangu kukaa kitako. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Chake Chake ngangari! Mko tayari? Mko tayari? Mmempokea Mheshimiwa Othman? Mnampenda? Hebu kama mnampenda nione kwa makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Othman Masoud. Asanteni sana. Muda umekwenda, inabidi nifupishe sana Chake Chake ili wengine hasa makamu wa kwanza apate muda wa kutosha. Mimi najua kubwa ametaka kuniona na mshaniona. Sasa nitasema kidogo. La kwanza, shukrani. Namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa alasiri hii kutujalia tumekutana hapa tukiwa hai na wazima, na mimi namshukuru zaidi kwa kunisimamisha tena mbele yenu nikakutana na wapenzi wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tumfikishie sala na salamu kiigizo chetu mtukufu wa daraja na mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jingine katika kumalizia shukrani, ni washukuru nyinyi. Nawashukuru sana wanachama na wapenzi wetu wote, lakini kwa sababu nipo Chake Chake, nawashukuru viongozi na wanachama na wapenzi na wafuasi wetu wa Chake Chake kwa mapenzi mlionyesha kwangu na kwa dua zenu kila wakati kuniombea Mwenyezi Mungu aninyanyue tena. Mwenyezi Mungu kazijibu dua zenu, na alhamdulillah nilitoka tangu niko kwenye kitanda nikaingia kwenye kigari, nikawa na mkongojo wa miguu minne, nikaja na miguu miwili, nikawa na gongo la mguu mmoja, hatimaye nalo nimeliweka upande. Sasa alhamdulillah natembea vizuri. Ni utukufu wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake. Nawaombea na mimi nawaombea wenzangu wote ambao nao pia walipata misukosuko, Mwenyezi Mungu awape shifaa, wasimame, tuendelee na shughuli zetu, tuhakikishe safari inaendelea, mamlaka ya kamili ya Zanzibar tunayapata, bendera ya Zanzibar inapepea Umoja Mataifa na Singapore inaingia Umoja Mataifa. Ndugu zangu, nilikopita kote nilikuwa na ujumbe kwa hapa, nitaufupisha sana, naomba mnisamehe, lakini bahati nzuri umo kwenye mitandao, nataka kwa urefu wataupata, lakini si haki kama hapa sikurejea. Tumepita katika msukosuko mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2020, na sisi wengine tumekuwa waathirika wa matukio yaliyofanyika. Kuna wenzetu ambao wameumia zaidi kuliko mimi. Kuna wengine mpaka leo wanatembea na risasi katika miili yao, lakini kubwa zaidi wako waliodhulumiwa, wamekufa mashahidi. Sasa katika hili nitasema moja, waliofanya yale pamoja na wengine tunajua waliletwa maalum kutoka kwa mabwana wa koloni Tanganyika kuja kufanya kazi ile. Walidhani labda wakifanya yale watatukatisha tamaa, Ipunguza spidi safari yetu, ikiwezekana hata kuizuia. Tunawaambia yaguju, tena kwa sauti ya marehemu Maalim Seif, yaguju. Sisi tuna dhamira, na madamu tuna dhamira, vunja mguu mmoja miwili, mkono mmoja miwili, toa roho. Hata akibakia mmoja tu atapiga kwaka, safari inaendelea mpaka Zanzibar isimame na mambo yake. Au katika hilo hamko na mimi? Mko tayari kuendelea na mapambano? Mko tayari kuendelea na mapambano? Walioko tayari mkono juu. Sasa hilo naliacha hapo. Nafurahi kwamba mmenifahamu. La pili, mbali ya msiba ule wa uchaguzi, Mwenyezi Mungu akatupitisha katika msiba mwingine mzito, pengine mkubwa kuliko ule wa uchaguzi. Tarehe 17 Februari kamchukua mja wake, kiongozi wetu kwa takriban miaka 40 wa harakati za kusimamisha dola ya Zanzibar, Maalim wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake, amjalie malaika wema wa wazungumzaji wake, na akatukutanishe pamoja naye katika pepo ya Firdaus. Sasa nimesema hapa nafupisha fupisha, ni wiradhi, lakini naamini ujumbe utapatikana. Nimesema kote nilikopita, Maalim Mwenyezi Mungu kamkhitari, wala hatumpati mwingine kama Maalim, au hatumpati Maalim Seif mwingine. Na nasema haya kwa sababu moja, viongozi wa namna kama ya Maalim Seif, Mwenyezi Mungu huwapa hidaya umma katika nchi fulani, pengine ndani ya karne nzima akamleta mara moja, lakini mja kama sisi kamaliza uhai wake kama ambavyo na sisi sote kufika siku yetu tutaondoka. Lakini naamini sote tunampenda Maalim, na tunampenda kwa sababu Maalim maisha yake yote aliyatoa wakfu kwetu sisi Wazanzibari na Zanzibar yetu. Hakushughulika na jengine lolote, akilala akiamka ni Zanzibar na Wazanzibari. Sasa tuna wajibu wa kumwenzi Maalim. Hayuko na sisi, lakini tuna wajibu wa kumwenzi kwa kuyaenzi yale aliyotuachia. Na katika hayo yapo mengi, kwa sababu kama nasema maisha ya Maalim yote ni mafunzo. Kila nukta ukiichukua unaweza ukaandika kitabu kizima. Kwa hivyo ukaandika vitabu kuhusu maisha ya Maalim na mafunzo yake kwetu. Lakini kwa mnasaba na kwa muktadha wa mazungumzo yangu haya, tangu tulipoanza ziara Unguja, mimi nimechukua mambo machache, mambo sita, kwamba haya tujifunze kutoka na maisha ya Maalim. Katika hayo kuna matatu ambayo alikuwa kayasimamia na sisi tuyasimamie. Katika mengi kuna mangapi? Matatu. Na kuna matatu ambayo hakuwa nayo akiyaepuka, na sisi tuyaepuke.